Imekuwa siku 6 tangu Wakenya kupokonywa haki yao ya kupata habari kupitia televisheni, siku 4 tangu mahakama kuiagiza serikali kuwasha mitambo ya kupeperushia matangazo ya televisheni, na siku 3 tangu kampuni ya Royal Media Services pamoja na ADN kwenda kotini na kupata idhini ya kuagiza serikali kuwasha stesheni za Citizen TV na Inooro TV. Ilhali siku hizi zimesalia siku tu kwa serikali iliyokwenda kinyume na maagizo ya mahakama. Haya yanajiri baada ya mmoja wa wakili kutoka afisi ya wakili wa kampuni ya Royal Media Services, Gibson Kamau Kuria, kushindwa kupeana agizo kwa idara husika za serikali ikiwemo mamlaka ya mawasiliano, inspekta mkuu, wizara ya teknolojia na hata mwanasheria mkuu, ila inaarifiwa kuwa tayari wameshapokea maagizo ya mahakama. Hoja aliyoipaza askofu mkuu wa kanisa Katoliki Jackson Ole Sapit alipoongoza misa katika eneo la Kahuro, kaunti ya Murang'a.
Media watupasie habari zao, sisi wenyewe tutajua ya uongo na ya ukweli. Si Wakenya ni werevu? Si watajua ya ukweli na uongo? Hata wakati wamejaribu kudebate mimi ni wa pande huu na si wa pande huu, si ukweli inajulikana?
Ombi la kwanza la mtetezi Okiya Omtatah lilipuuzwa sawia na lile la kibinafsi la kampuni ya Royal Media Services la kutaka kando na kuondoa kufuli kwenye eneo la kupeperushia matangazo la Limuru. Pia maafisa wa polisi wametakiwa kuondoka kwenye eneo hilo na kuwapa fursa wahandisi wa Royal Media Services kuendelea na kazi zao za kupeperusha matangazo yao pasi na pingamizi.
Vile mnaendelea kushindana ndio mnaendelea kujenga umaarufu, lakini mkinyamaza na kufanya kazi iliyo ya muhimu, hiyo vitu itaisha peke yake na itapotea peke yake.
When the court said fungua TV, walikataa. That is against the law.
Tumeona media yote, watangazaji wote, TV haifanyi nini? Haioni.
Hata hivyo, inadaiwa kuwa serikali pia inatarajiwa kufika mahakamani hapo kesho na kutaja sababu zake za kutowasha stesheni za Citizen TV, Inooro TV, KTN News na NTV kinyume na agizo la mahakama, na kujitetea kuwa sababu yao ya kutotii amri hiyo ni kulinda usalama wa taifa. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.